E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena kuendelea kupata habari za trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo katika habari za kijamii tuna story ambayo inahusu robot mpya kutokea katika nchi ya Nigeria katika bara letu la Africa. Baada ya teknolojia hii ya kuunda maroboti ambao wanasaidia katika kazi mbalimbali kuenea katika mataifa makubwa yaliyoendelea, tunashuhudia kwa mara ya kwanza bara la Africa kuja na robot ambayo itakuwa inaongea lugha tofauti tofauti ikiwemo lugha ya kutokea Tanzania, Kiswahili. E bwana, kundi la kampuni ya Unicorn limesema linatazamia kuzindua robot ya kwanza barani Africa lenye sura ya binadamu ambalo linaitwa Omeife nchini Nigeria. Mkurugenzi mtendaji wa kikundi hicho Bwana Chuks Ekwueme, ambaye alitangaza hayo katika taarifa yake ya jana mjini Abuja, amesema hafla hiyo itafanyika leo siku ya Ijumaa. Ekwueme amesema roboti huyo wa kike mwenye urefu wa futi 6 anazungumza lugha kama huduma kwa biashara zinazohitaji kuunganisha watazamaji asilia wa Africa, akiongeza kuwa ni roboti ya kazi nyingi na msaada. Akinukuliwa baadhi ya maneno yake, Bwana Ekwueme katika taarifa yake hiyo amesema kuwa inawatambulisha na kuwatambua wanadamu kwa kupitia sura, ikizingatia kitu mahususi inapohitaji. Inatambua vitu, inajua sifa zao na pia inazingatia umbali wa vitu inavyoviona. Inazingatia mtu maalum, kuweka mazungumzo hai. Ni makini na kufahamu maneno, misemo, sentensi na maneno yasiyo na adabu katika tamaduni za Kiafrika. Ni salama kwa mwingiliano mzuri wa watoto. Roboti hiyo pia inazungumza lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na pia lugha za Kiafrika kama vile Kiswahili, Pidgin, Wazobia, Afrikaans na pia Igbo. Jina hilo la Omeife katika roboti hiyo ni jina la Kiigbo ambalo lina maana kuwa lenye uwezo wa kufanya mambo mengi. E bwana, ni taarifa ambayo nilikupa kwa siku ya leo ambayo ilikuwa ina trendi sana katika mitandao ya kijamii mbalimbali pamoja na radio stations ikizungumzia robot ya kwanza katika bara la Africa linalotokea nchini Nigeria. E bwana, tukutane katika video zinazokuja. Usiache kusubscribe kuendelea kupata habari za trending kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Chao.